Kuifikia siku ya leo ambapo tuko 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na kawaida darsa ya tafsiri inakuwa ni siku ya Jumanne, lakini kwa sababu mbili ambazo zimetupelekea sisi kuwa na darsa ya leo siku ya Jumatatu. Kwanza ni shekhe wetu Qadhi amepata na dharura ambayo imemfanya yeye hakuweza kufika leo. Vile vile sababu ya pili ni kupendelea kumaliza hii sura ambayo tumeianza katika wiki ya mwisho, Jumanne ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, na hii Ramadhani yote tumekuwa tukitafsiri hii sura katika nyanja tofauti tofauti, ili watu na Muislamu afahamu maana hii sura ambao Allahu jalla jalaluhu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri. Hizo aya mbili za kwanza tumekuwa tukifafanua na kuelezea mengi ambayo bifadlillahi jalla jalaluhu na tawfiki yake tumeweza kumaliza aya mbili. Aya ya tatu iliyoko katika Suratul Qadr ni qauluhu jalla jalaluhu lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Maana yake, kabla tujakwenda kuchimbua kwa undani, anasema jalla jalaluhu, usiku wa Lailatul Qadri khairu, ni bora, min alfi shahrin, kuliko miezi 1000 isiyokuwa na Lailatul Qadri. Usiku mmoja wa Lailatul Qadri, amal itakayofanywa katika usiku ule ni bora kuliko amal ile ile itakayofanywa miezi 1000. Lau mtu atasoma Qur'ani katika Lailatul Qadri, basi na mwingine akasoma miezi 1000 katika miezi 1000 isiyokuwa ndani yake Lailatul Qadri, huyo aliyesoma usiku mmoja tu wa Lailatul Qadri ni khair. Maana khair ni ziada katika Lailatul Qadri, ni bora kushinda yule. Lau mtu atoa sadaka katika Lailatul Qadri ni bora kule thawabu za sadaka ile kuliko yule ambaye ametoa sadaka ile ile miezi 1000. Hii ndio tafsiri ya moja kwa moja ya haya maneno. Hii aya kulingamana na mufassirin ndiyo msingi wa kuteremka hii sura inna anzalnahu fi lailatul qadr. Haikuwa sababu ni Lailatul Qadri, wala tanazzalu malaika wala ruhu wala salamu hiya wala alfajr. Msingi wa kuteremka inna anzalnahu fi lailatul qadri ni hii aya, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri. Hii ndio iliyokuwa ni hujja iliyompelekea Allahu jalla jalaluhu kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam hii sura. Ni haya maneno, Lailatu alqadri khairun Min alfi shahr, maneno sita. Haya maneno sita ndiyo yalipelekea sura nzima. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo tulitaja mwanzo, wiki ya kwanza, hizi sababu tatu. Sababu ya kwanza, Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, fadhakara rajulan min bani Israil, akataja mtu miongoni mwa watu wa Bani Israil zamani, labisa silaha, amevaa silaha ya vita, alfa shahri, miezi 1000. Yule bwana tulisema mwanzo anaitwa Yusha bin Nun. Labisa silaha, alivaa silaha pia yake na upanga wake na ngao yake na helmet yake, hakuvua hata siku moja, miezi 1000, mpaka Allahu jalla jalaluhu akamsaidia na akaingia al-ardhu muqaddasa. Masahaba ridwanullahi taala alaihim wakapata sikitiko kuwa mtu amevaa silaha kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu fi sabilillah, hakuvua hata siku moja, thawabu zake na umri wake huo, sisi tutafikia vipi? Sisi ummati Muhammad tutafikia vipi? Kwa sababu miezi 1000 walipiga hesabu haraka haraka, miezi 1000 maana yake ni miaka 83 na miezi 4, miaka 83 na miezi 4. Lau tutaanza laini ya kwanza hapa mpaka aliyoko kule kwenye kutawadha, labda ni 1% kama atapatikana mtu ambaye ana miaka 80 hapa msikitini. Kama yupo mtu wa miaka 80, hebu ainue mkono. Mtu ambaye ana miaka 80 hapa msikitini hana. Ile sikitiko, anasema Imamu Al-Qurtubi, Ibn Kathir wa Shawkani, ndiyo ikampelekea Allahu jalla jalaluhu akateremsha hii sura, na miongoni mwake kuna qauluhu ta'ala lailatul qadri khairun min alf shahr. Sababu ya pili, Ubay bin Ka'b radhiallahu ta'ala anhu anasema, na hii vile vile imenakiliwa katika vitabu vya tafsir, kana mimman madha fi al-umam as-sabiqa, walikuwa hapo zamani katika wale waliopita wa nyumati zilizotutangulia. La yusamma ar-rajul, haitwi mtu abidan, kwa yeye ni mchaji Mungu, hatta ya'budu Allaha alfa shahrin, mpaka maabudu Allah jalla jalaluhu miezi 1000, imma ni itikafu au ni swala au ni saumu, hata sipatikane doa moja kuwa yeye amemkosea Allah jalla jalaluhu, awe amefanya itikafu au ibada, hata yakuna abidan, amemwabudu Allah jalla jalaluhu miaka 83 na miezi 4, ambao ni alfu shahr. Fahazina ashaba Rasulullah, wakahuzunika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faanzala Allahu jalla jalaluhu lailatul qadri khairun min alfi shahr. Sababu ya tatu, yurwa, imepokewa annahu sallallahu alaihi wasallam uriya fil manami, alioteshwa katika usingizi, an amari, kuhusu umri al-umami sabiqa wasalifa, nyumati zilizotutangulia.
Allah jalla jalaluhu anamsifu Nabihi Nuh alayhi salatu wassalam katika umri wa da'wa miaka 950. Katika ndoto ile, fa asbaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kaiban wa hazina, akanyanyuka Mtume sallallahu alayhi wasallam ana huzuni. Umri wa ummati wangu ma baina 60 wa 70, na watu wengine wanapata a'mar alf. Vipi ummati wangu utaweza kuwafikia kwa amali watu waliotutangulia? Faatahu Allahu jalla jalaluhu Lailatul Qadri, faqala Allahu azza wa jalla inna anzalnahu fi lailatul qadri lailatul qadri khairun min alf shahr. Hii ndio sababu ya hii aya, ni hizi ndoto na habari za nyumati waliotutangulia. Khairun min alf shahr fihi almubalagha, kuna kupita kiasi. Na ilikuwa Waarabu ada yao wakitaka kukisifu kitu kwa wingi na muda mrefu ghaya, basi wanasifu he, wewe utaishi miaka 1000. Hata Kiswahili watu wanaambiana utaishi miaka 100, lakini Waarabu walikuwa hawaambiani utaishi miaka 100, wanaambiana kimwombea mwenzake dua utaishi miaka 1000. Sasa Allahu jalla jalaluhu kwa kutumia ile ile usemi wa lugha ya Kiarabu na yale yale mazoea ya Kiarabu akatumia neno alfa shahri, miezi 1000. Walladhi yuqsadu fihi, ambayo inakusudiwa ndani yake ad-dahru kullu, umri wako wote na maisha yote, zaidi 1000, zaidi 1000 kwa Allah jalla jalaluhu. Ikiwa Lailatul Qadri ni miaka 83, tasawwar lau mtu akulia katika malezi mazuri na tarbia nzuri, akibalezi tu mzazi wake akawa mshika mkono, kila linapofika kumi la mwisho waenda naye msikitini, akapata Lailatul Qadri, na mwaka unaokuja akapata Lailatul Qadri. Lau mtu yule Allahu jalla jalaluhu azza wa jalla amwandikia umri wa miaka 20 au amwandikie miaka 50, na kila yale mazoea aliyokuwa nayo anasimama Lailatul Qadri, je, atafikia miaka 1000 au hafikii? Atafikia. Na hayo ndio yalikuwa matamanio ya mushrikini. Almushrikuna kila wakitajiwa mauti walba'thu walhashr wannar, wakitamani tutatamani tuishi miaka 1000. Anasema Allah jalla jalaluhu, wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayati min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana. Hii ni aya ya tatu. Aya ya nne inafafanua mengi zaidi kuhusu Lailatul Qadri. Anasema Allah jalla jalaluhu, tanazzalu almalaika, hakika huteremka malaika, waruhu na Jibrili, fiha, katika huu usiku wa Lailatul Qadri, biidhni rabbihim, kwa ruhusa na idhni na amri ya muwafaqa ya Mola wao. Huteremka malaika katika Lailatul Qadri, waruhu na Jibril, fiha, katika huo usiku peke yake, biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Bila shaka kila mmoja anataka kujua wanateremka vipi. Wanateremka tu mara moja wanaenda zao, Vipi hawa malaika katika usiku wa Lailatul Qadr? Ikiwa tunajua tunajua, ikiwa hatujui hatujui, lakini tunajua kwa sababu mwanzo tulipotafsiri wama adraka ma Lailatul Qadri, tukasema ukiona katika Qur'ani wama adraka, ujue Allah jalla jalaluhu amemfahamisha mtume wake, na ukiona wama yudrika, ujue Allah jalla jalaluhu hakumfahamisha mtume wake. Sasa ikiwa msamiati wa lugha uliotumika na istilahi ni wama adraka, ni kuwa Allahu jalla jalaluhu faqad adrahu, ashamfahamisha mtume sallallahu alaihi wasallam namna wale malaika wanavyoteremka mpaka wanapofika ardhini, khasatan katika zama hizi. Huu ulimwengu ni duara na usiku hauingii mara moja. Kwa usiku ukiingia unaingia ulimwengu mzima usiku, na alfajiri ikiingia huingia ulimwengu mzima. La hasha wakala. Kuna sehemu zaingia magharibi na zingine hata magharibi haijaingia, na zingine huingia usiku na zingine hata usiku magharibi haijaingia. Na ikiwa vile vile matla alfajiri kumetokea upande huu na kuna upande mwingine hakujatokea matla alfajiri, ikaja swali, je, Lailatul Qadri alfajiri ikiwa imetoka Kenya na Amerika haijatoka alfajiri, huwaje Lailatul Qadri hiyo? Sijui tunafahamiana. Sasa tukifuata hizi step moja baada nyingine, ni kuwa Allahu jalla jalaluhu anasema tanazzalu almalaika. Maana tanazzalu ni kuteremka kidogo kidogo, kama anavyosema al-Allama Sheikh Muhammad Saleh bin Uthaymeen, yani tanazzalu almalaika yanziluna shay'an fa shay'an, wanateremka kidogo kidogo, na ndivyo wanavyopanda kidogo kidogo. Wanaanza kuteremka pale ishai au wakati wa usiku wa Lailatul Qadri unapoingia, mwanzo unapoingia wanateremka, kisha baadaye sehemu nyingine inateremka wakati wa ishai wanaingia. Kwa hivyo wanateremka kidogo kidogo mpaka ardhi nzima inakuwa malaika wameteremkia ardhi ile. Na namna ya kupanda vile vile wanapanda kidogo kidogo, anapanda wakati alfajiri inapotoka katika sehemu walipokuwa wao, basi wale ambao alfajiri imewatokea wanaenda zao, wanabaki wale ambao alfajiri haijawatokea. Ikiwatokea wale, bali wale wanaenda zao, wa hakadha mpaka inamalizika ulimwengu mzima Lailatul Qadr. Haikutajwa katika hii aya spidi na kasi ya malaika namna wanavyoteremka. Haikutajwa kasi ya malaika namna wanavyoteremka katika ardhi, lakini tumepewa taswir ya kasi zao, namna walivyokuwa na kasi, kasi ambayo haikuna chochote katika mwanadamu isipokuwa kitu kimoja peke yake. Kasi yake inafanana kwa mbali sana kasi ya mboni ya macho. Hii macho unapofumba kifumbua, pale utakapofika hata sekunde moja haifiki, utakuwa ushaona ule mlango. Ni kasi nyembamba sana yenye kufanana na kasi ya uendaji kwa haraka wa malaika. Kuna kasi nyingine ambayo ni chini hapo. Ulama ul-ijaz al-Quran wanasema ni kasi ya WhatsApp, ya SMS. Unapomtumia mtu akiwa Amerika, no, ashafika no, na akikutumia la, ishakufikia la. Hiyo ni kasi hata haifanani na kasi ya malaika. Ile kasi ambayo wanaenda ni kasi ya ajabu. Sasa Allahu jalla jalaluhu, na kulingamana na ilmu al-ijaz, Chochote chenye kupanda kinatumia nguvu zaidi na kinapanda kwa shida zaidi kuliko chenye kuteremka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa fikra moja kuwa nitawafahamisha kasi ya malaika namna wanavyopanda, baada yake nyinyi mtajua namna wanavyoteremka. Anasemaje Jalla Jalaluhu? Ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Ile kasi ya kupanda mpaka kufikia chini ya arsh penye amri ya Allahu Jalla Jalaluhu, lau mwanadamu angelitaka kasi hiyo basi ingelimgharimu yeye miaka 50,000. Sasa hii miaka 50,000 ni 50,000 yetu sisi au 50,000 ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi. Hii kasi ya kupanda ni kasi ambayo masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim hawapo, kwa sababu suala la kupanda mbinguni kwao walikuwa hakuna. Walilolijua ni suala mbili peke yake, suala inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, na suala la pili subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Ama safari za kupanda angani kwao hakuna. Ndio maana Allahu jalla jalaluhu katika Qur'ani anasema akisifu kasi zao na walivyozoea wao katika usafiri wao, anasema huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahri. Hii ndio walikuwa wanajua. Kwa hivyo usafiri wa kupanda angani kwa masahaba ilikuwa hamna. Wao usafiri wao walikuwa fil barri wal bahri, yusayirukum, anawapeleka. Wanajua safari zao ni aina mbili tu, fil barri wal bahri. Ilipokuja kwetu sisi kukabadilika usafiri, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akasema katika Qur'ani, kuna ngamia na kuna farasi na kuna kadhaa na kuna ngamia na kuna meli, wayakhluqu ma yasha, wayakhluqu ma yasha. Siku moja niliwagusia ni kuwa Allahu Jalla Jalaluhu akigusia akitupa habari kuwa kutakuwa na sababu za usafiri mustakbal usiokuwa wa bara na bahar, ambao ni usafiri wa angani. Sasa katika usafiri wa angani huo ambao sisi sasa hivi tuamini upo, lau masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wajua habari hizi watakwambia la, mwenye kuweza kupaa angani ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Isra na Mi'raji na Isa alayhi salatu wassalam. Sasa kasi ya rocket ya kisasa pamoja na kasi ya ndege yenye kupaa kwa haraka angani, aidha ni B-52 au ni stealth bomber ya Kiamerika au ni Mirage ya Faransa au ni MiG ya Kirasha, haiwezi ikafika miaka 50,000 inapaa angani peke yake. Waamerika walipotengeneza Challenger wakakufuru kuwa hii inakwenda kumchallenge Allah jalla jalaluhu, haikupaa hata mita 200 ikalipuka. Itamhitaji mwanadamu wa kisasa kuweza ta'ruju almalaika waruhu fiha miaka 50,000. Hiyo ni masafa ya kupanda. Kwa hivyo masafa ya kuteremka ni rahisi zaidi kwa malaika kuliko masafa ya kupanda. Twende kasi nyingine ya malaika. Alipomtakia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumfaradhishia swala, ilimbidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aletewe Buraq, ma baina baghli wa himari abyad, baina ya nyumbu na punda ambaye ni mweupe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadau hafiratahu au qadamahu ala muntaha basarahu, jicho lake linapofika ndipo anapofika. Anapofunga yule buraki, sasa anataka kupanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifumbua, basi pale ndipo ashafika, na akifika pale ashaona mbele, kwa sababu hata yule pilot Anaendesha ndege, ndege na macho yake, nani iko mbele? Ndege, driver na ndege yenye kasi ambayo inasifiwa, ndege ya kivita yenye kasi zaidi ni ile ambayo imetangulia sauti yake, beyond the sound. Sound iko nyuma, ndege tayari ishapita. Wale ambao wamepata matatizo ya kivita wanayajua haya. Ile ma B52 kivita, unaona madirisha yanatetemeka, madirisha haya yanatetemeka na hakuna rada inaweza kufika, lakini namna ya kasi yake, macho ya pilot yako mbele, kwa hivyo haiwezi kafikia macho ya pilot. Buraqi alayhi salatu wassalam, kasi yake anatusifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna anavyokwenda ni kuwa anafikia macho yake, pale palipo jicho lake ndipo anapofikia, hakuna kasi hiyo. Ndio maana kupanda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Isra na Miraj is beyond tolerance of human beings. Haikuwezekana kuvumilia mwanadamu ile kasi aliyokuwa nayo Buraq, mwanadamu aina yote, illa Alhabib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri tunajua kauli ya Abubakar, msimamo wake alipoambiwa na Makoreishi kwa njia ya ukejeli, angalia yule mtu wako ati asema leo ameenda Masjid al-Aqsa, anasema mimi naamini zaidi hapo, mimi naamini zaidi hapo. Hiyo ni spidi ya malaika. Chombo gani kinawapeleka malaika mbio namna hiyo? Ni chombo gani kinachowapeleka malaika mbio kiasi hicho? Malaika ni viumbe nurania, Allah jalla jalaluhu ameumba kutokamana na nuru, khalqu min khalqi llahi. Ikiwa sisi ni khalqi al-ardiyi, wao ni khalqi samai, wao ni viumbe wanaishi huko mbinguni, si viumbe wa hapa. Allah jalla jalaluhu amewapa quwwatu tashkiliya, wana nguvu za kujibadilisha. Kwa sababu ya wakati tutashika aya moja. Allah jalla jalaluhu katika Suratul Malaika, Suratul Malaika fi al-Quran kuna sura 414. Sura moja ina majina mawili, jina la maarufu ni Suratu Fatir. Al-Imam al-Bukhari anaita Suratul Malaika. Ukiangalia Bukhari katika mlango wa 35 anaita Suratul Malaika, baina Suratu Saba wa Yasin. Hii Suratul Malaika au Suratu Saba, Allah jalla jalaluhu anatusifia umbile la malaika. Alhamdulillah alladhi, alhamdulillah fatiri samawati wal ardi ja'ili almalaikati rusulan, aliyejalia malaika kuwa ni viumbe vya mawasiliano baina ya Allah jalla jalaluhu na viumbe vyake, masala ya mvua, masala ya wahi, masala ya mauti, masala ya kuzaa, masala ya ukame. Rusulan uli ajniha, wanambawa malaika, wanambawa mathna, mbawa mbili mbili, wa thulatha, na mbawa wengine wana mbawa tatu tatu, wa rubaa, na mbawa wengine wana mbawa nne. Hii sio ile aya fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, la, hii ni masala ya malaika. Kuna malaika mathna wa thulatha wa rubaa, wayazidu fil khalqi ma yasha, na wengine hupewa mbawa zaidi na nguvu zaidi.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayazidu fi khalqi ma yasha, indama raa Jibrila alayhi salatu wassalam fi suratihi alhaqiqiyya wa lahu 600 janah, ana mbawa 600. Jibril ana mbawa ngapi? 600. Waqad sadda al-ufuq. Al-Imam An-Nasafi, Shekhe, nitaomba dakika 5 tu, mbili tu, niwape faida ya Imamu Nasafi katika suala la malaika. Amezungumza maneno mazuri ya kiajabu ajabu, utayapenda. Anasema Allahu jalla jalaluhu amewapa malaika mbawa mathna wa thulatha wa rubaa, na swala ya faradhi tumeichukulia huko katika wapi? Israi na Mi'raj, ili sisi tupate mbawa za kuweza kuruka mathna wa thulatha wa rubaa. Al-Imamu Nasafi anasema binadamu wamepewa mbawa mathna salatu lfajri wa salatu ljumaa wa thulatha salatu lmaghrib wa rubaa salatu lasri salatu dhuhri wal asri wal maghrib. Angalia istinbat. Assalamu alaikum warahmatullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu mmoja katika viumbe vya Allah jalla jalaluhu ambaye ni Buraqi kuwa huweka ukwato wake macho yake yanapofikia. Hiyo tulizungumzia kwa urefu. Vile vile tukazungumzia kuhusu malaika, qauluhu jalla jalaluhu jaili lmalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yasha. Hapo ndipo tulipofikia katika ile istimbati ya taawili ya al-Imamu An-Nasafi kuhusu qauluhu jalla jalaluhu kuwa hawa malaika wana mbawa, wengine wana mbawa mbili mbili, na wengine wana mbawa tatu tatu, na wengine wana mbawa nne, na wengine zaidi ya mbawa nne. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alipopewa nafasi mara mbili ya kuonana na Jibril, mara kwanza alipoteremka katika ghar Hira akimwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na mara ya pili katika Sidratul Muntaha, kama anavyosema Ahlus Sunna wal Jamaa kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam amemwona Jibrili katika umbile lake khalis alilomuumba Allahu jalla jalaluhu. Mara ya kwanza katika ghari Hira, waqad sadda al-ufuq, maana sadda al-ufuq, ametanua mbawa zake na ameziba pambizoni au upeo wa macho. Al-ufuq ni upeo wa macho, kizungu anaitwa horizon. Ametanua mbawa zake. Alipozitanua zile mbawa zake, akawa Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema waqad sadda al-ufuq, akiangalia huku akiangalia kule, kila sehemu anamuona Jibril alayhi salatu wassalam katika umbile lake. Lakini katika umbile lile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, raaitu Jibrila walahu 600 janah, ana mbawa 600. Sijui taswiri itakujaje kiumbe ambaye ana mbawa 600. Sababu ya kumwelezea Jibril ni kuwa aya ambayo tunaisoma ni aya inayomhusu Jibril. Jalla jalaluhu anatuelezea katika Quran, tanazzalu Ambavyo ikiwa mmoja anaambiwa na Mtume anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril ana mbawa 600. Huwezi ukataswir mbawa ya kwanza iko wapi na ya mwisho iko wapi, kwa sababu kama tulivyoshindwa kuelewa ile kasi iliyotumika ya Rasul sallallahu alaihi wasallam alipompanda Buraqi na kupaa na yeye kwa kasi ambayo kibinadamu haiwezekani, kibinadamu haiwezekani. Itawezekana tu ikiwa mtu yule ambaye anakwambia ni sadiqul masduq, hajajaribu kukwambia urongo wala hajasema urongo, wama yantiqu anil hawa, basi utaamini. Lakini akaja mtu mwingine hata akinambia hivi sasa ati alikula iftari Amerika kisha akaswali salatu alfajri hapa na atarudi Amerika leo, mimi nitaambia ni mrongo, hata awe nani, haiwezekani katika elimu ya kisasa mpaka Allah jalla jalaluhu atakapourithi huu ulimwengu. Hiyo ni jambo ambalo haliwezekani katika nguvu za mwanadamu. Sasa tulipofikia ni hapo. Lingine ambalo ningelipendelea tulifahamu kuhusiana na suala tanazzalu malaika, malaika huteremka. Na jana nilielezea namna wanavyoteremka kidogo kidogo mpaka inapoingia alfajiri, na wakapanda kidogo kidogo. Namna usiku unavyoingia ndivyo wanapoteremka, na namna alfajiri inavyotoka inavyoingia ndivyo wanapoondoka. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokelewa na Abi Daudi na iko katika Sahihi Tayalisi, anasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fi lailatul qadri, kuhusu Lailatul Qadri, innaha lailata sabi'ata wa tasi'ata ishirin, hakika Lailatul Qadri huenda ikawa ni katika usiku wa 27 na 29, layali al-awtar ambayo tumezungumzia. Mahali istishhad, mahali ambapo tunataka kukutolea ushahidi. Yaqul ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa innal malaikata, hakika malaika, tilka laila, katika usiku huo wa Lailatul Qadri, fil ardi, watakaokuwa juu ya ardhi, akthara, ni wengi zaidi, min adadi alhasa, kuliko idadi ya mawe ya ardhi. Ardhi ina mawe na hasa ni changarawe, mfano wa changarawe za tasbih au yale mawe unapokwenda katika jamarat na ukapiga zinaitwa hasa. Sasa ukihesabu hizi changarawe, Kiswahili inaitwa changarawe, zilizoko juu ya ardhi, hadithi ambayo ni sahihi anasema sallallahu alaihi wasallam, malaika siku ya Lailatul Qadri ni wengi kushinda hata mawe yaliyoko juu ya ardhi. Ndio maana katika mmoja ya majina ya Lailatul Qadri bimaana lailatu dayiqa, lailatu dayiqa, le usiku uliodhikika kwa malaika kuwa wengi. Neno qadar hutumika katika lugha ya Kiarabu bimaana dayiq, wadalilu qauluhu ta'ala waman qudira alayhi rizquhu, na yule ambaye atadhikika kwa umaskini riziki zake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kuwa malaika wataifanya hii ardhi isipate nafasi, idhikike, Kwa wingi ambao watakuwa wameshuka malaika alayhi salatu wassalam. Waruh, baadhi ya waganga wanaitafsiri hii ruhu ambao ni ruh kuwa ni hizi marohani. Nasema marohani vile vile malaika, kwa sababu wanasema Jibril alayhi salatu wassalam ni katika malaika, wala ilikuwa hakuna faida kwa Allah jalla jalaluhu kutaja tanazzalu almalaika waruhu, hawa ni warongo wala sio. Arruhu anayekusudiwa ni Jibril alayhi salatu wassalam. Utaona katika usulu fiqhi kuna suala la kusema atfu al-am, atfu al-khas ala al-am, kwa sababu ya utukufu wa Lailatul Qadri kuteremka malaika, ule utukufu wa Lailatul Qadri huwa mkubwa zaidi anapoteremka Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Jibril ni katika malaika, lakini ni mtukufu kuliko malaika wote. Tanazzalu almalaikatu waruh. Mfano wake ni qauluhu jalla jalaluhu yawma alqiyama, yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Allah jalla jalaluhu, ilipokuwa Lailatul Qadri ni lailatul mubaraka wa tanzilu fihi alkhairat wal barakat, akatanguliza malaika. Si kuwa malaika ni bora kushinda Jibril, bali Jibril ni bora kuliko malaika wote. Ilipokuja katika misimamo mizito, siku ya kusimama watu, Allah jalla jalaluhu akatanguliza yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala sawaba. Nataka ni twende katika pointi nyingine. Anasema jalla jalaluhu tanazzalu almalaikatu, tumesema waruhu ni Jibril, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao mlezi. Na hapa kuna masala ya kiaqida muhimu sana, watu wanafaa kuyajua, kwa sababu hili neno biidhni hata sisi Waswahili twalitumia kila Muislamu. Inshallah tutakutana biidhnillahi kesho, au hatutumii neno hili? Tutatumia, sio? Inshallah tutaonana kesho biidhnillah, ukaambatanisha kukutana kwako biidhnillah, wal amru na amri, wal muwafaqa na kukubali. Al-awwal naweza kukadimisha nika nini? Al-awwal maana idhn, al-amru amri. Ukitaka kuingia nyumbani kwangu mpaka uniombe ruhusa yangu. Hiyo ruhusa yangu ndio nini? Amri yangu. Pili, ukitaka kuingia nyumbani kwangu mpaka uingie kwa idhini yangu, yani idhini yangu ni kuafiki mimi. Ukitaka kuingia nyumbani kwangu lazima uingie kwa ruhusa yangu, maana yake kwa muwafaka wal amri wal rukhsa. Haya yametumika katika Qur'ani yote, rukhsa na idhni na muwafaqa. Yaqulu Allah jalla jalaluhu fi muhkami kitabihi al-aziz kuhusu binti anayetaka kuolewa hawezi kuolewa illa muwafaqa wa rukhsa wal amr ya wazazi wake. Anasema fankihuhunna biidhni ahlihinna. Sasa idhni hii ya idhni ahlihinna maana yake ni maana lughawi, kuwa huwezi ukamwoa, ambayo imetumika kisheria kuwa huwezi ukamwoa mwanamke bila idhini ya mzazi wake.
Fi al-Qur'an al-Karim, Allah jalla jalaluhu ametaja idhni aina tatu. Ametaja idhni aina ngapi? Tatu. Al-idhnu khas wa idhnu al-kauni wal-idhnu al-shar'i. Ukisoma Qur'ani yote, aidha zile idhni ukisoma utaona biidhnillahi, biidhni rabbihim. By the way, biidhni rabbihim ni mara tatu peke yake imetumika katika Qur'ani, lakini mara nyingi biidhnillahi. Sasa lazima tufafanue, na tuna dakika 3, pengine tutaomba dakika ngapi? Dakika 7. Twende katika al-idhnu al-khas, idhni khas. Nini maana idhni khas? Idhni khas, walillahi al-mathalu al-a'la. Takupigia mfano katika nyumba yako, watu wawili wakaja, mmoja akamwambia weka hapa, mwingine akamwambia ingia mpaka ndani. Huyu uliyemruhusu mpaka ndani afanye atakavyo, basi umempa idhni ya khasa, na mwingine asifanye. Mwingine akifanya atakuwa amevunja ile mkataba. Na katika Qur'ani kuna idhnun khas, idhni, ruhusa ya muwafaka kwa Allahu jalla jalaluhu, mtu fulani afanye yeye peke yake hichi kitu, mwingine asifanye. Na lau yule mwingine akijaribu kukifanya atashindwa, kwa sababu yule mwingine aliyepewa idhni khasa, ile idhni ni Allahu jalla jalaluhu. Nitawapa mfano wa kwanza. Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam, Allah alimpa nguvu katika miujiza, yakhluqu min at-tayr, anakufinyanga udongo, kahaiati at-tayr, mfano wa ndege. Anapofinyanga mfano wa ndege, kisha anaupuliza, fayanfukhu fihi, anapopuliza fayakunu tayran biidhni la. Hiyo ni idhni khasa kwa ni Isa peke yake. Wewe jaribu na mwingine yote ajaribu kuwa achukue udongo au finyange finyange, kisha baada yake aseme sasa na mimi nitaleta miujiza. Itawezekana kweli? Haiwezekani. Ile idhni ya kupuliza ule udongo na kuponya al-akmaha, waliozaliwa ilhali ni vipofu. Kuna tofauti baina a'ma wal akmaha. Akmaha ni yule ambaye amezaliwa ilhali ni kipofu, wa a'ma ni yule ambaye amezaliwa ana macho kisha baada yake akapofuka. Huyo ambaye amezaliwa hana macho ambaye ni akmaha, hakuna tamaa ya kupona. Lakini Nabiullahi Isa alayhi salatu wassalam alikuwa akimpuliza, basi yule anapona biidhnillah, wa uhyi almauta biidhnillah. Hiyo ni idhni gani? Idhnun khas. Tena idhni ya pili, ya kwanza ya khasa kwa Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul sallallahu alaihi wasallam pia alipewa idhni khas. Nikisimama hapa ni wape homework mtaifanya. Nisimame hapa au niendelee kidogo? Idhni khasa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah jalla jalaluhu, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Allah jalla jalaluhu anaapa kwa utukufu wa mji wa Makka, wa anta, na wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hillun, ni mkazi, bihadha albalad, wa mji huu wa Makka. Wanasema wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwananchi wa mji huu wa Makka, umeuongezea utukufu mji huu wa Makka kwa Wewe umezaliwa katika mji huu wa Maka. Tumelala vizuri. Katika hurmati mji wa Maka haifai kuua, wala haifai kukata miti yake, wala haifai kuingia na silaha. Ikaendelea maisha hayo mpaka Rasul sallallahu alaihi wasallam akalazimika kuingia Maka na silaha katika fathu Maka. Kuingia mji wa Maka kwa silaha Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na sheria haifai, lakini Allahu jalla jalaluhu akamruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam idhnun khas, idhni khaswa, kuwa yeye peke yake anaweza akafanya saatan minan nahar, mchana wa masaa fulani. Ikawa fathi Maka kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam na silaha, pakatokea vita na upinzani, wakauawa wenye kuuawa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapewa ruhusa na Allahu jalla jalaluhu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama uhillat li sa'atan min nahari, hakika mimi nilihalalishiwa saa fulani katika mchana, na ilipomalizika fathi Maka, qad adat hurmatuha alyawm, leo kama ilivyokuwa jana. Fa in ahadun, akitokea mtu yoyote, tarakhasa, akachukua ruhusa, biqitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia Makka kwa vita kwa sababu ya fathi Makka, faqulu, mwambieni huyo mtu, inna Allaha, hakika Allahu jalla jalaluhu, adhina lirasulihi. Tunazungumzia nini? Alidhnu, eh? Adhina lirasulihi, alimruhusu kwa kumpa idhini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walam yu'dhan lakum, wala hakuna mwingine mwenye ruhusa, wala hakuna mwingine yote mwenye ruhusa. Watu baada ya kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam, kainu man kana, ukisoma tarehe kuna watu waliingia katika Alkaaba wakaivunja Alkaaba, wakawasulubu watu katika Alkaaba, wakaiba Hajar al-Aswad katika tarehe ya nini ya Kiislamu, na yote ilikuwa makosa. Lazima hurmatul Kaaba, hakuna mubarrar illa ambao ni kuhifadhi dini na nafsi na mali. Almuhim, hiyo ni idhnun khassa. Miongoni mwa idhnun khassa ni yaumul qiyama. Nitaisoma hii aya baadaye tutakwenda idhini nyingine. Idhnun khassa, Allah jalla jalaluhu anasema, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, ni nani atathubutu kusema lolote mbele Allah subhanahu wa ta'ala yaum alqiyama illa biidhnihi, illa kwa idhni yake. Ndio hii ni tafsiri ya qauluhu ta'ala jalla jalaluhu, yauma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Idhnun khas, hakuna atakayezungumza illa kwa idhni Allah jalla jalaluhu. Hii ni idhni khas. Idhni ya pili inaitwa al-idhnu al-kauni, idhni ya malimwengu. Wayuqalu maanahu alqadar, alqada walqadar, ni ilmu ya Allah jalla jalaluhu kuzitangulia vitu vyote vilivyoko duniani na kuvijua mwanzo wake na mwisho wake, kisha akakubali Allah jalla jalaluhu vitu vile vitokee kwa idhni yake, nazo ni al-idhnu al-kauniyi, idhni ya mambo ya kila kitu ikatokea katika ulimwengu kwa amri na muwafaka wa Allahu jalla jalaluhu. Na nimeenda Hapo sana kwa sababu hii pointi moja peke yake, kisha baadaye naona imamu amekuja. Mara nyingi watu wanakosea katika aqida wanapoenda kwa wachawi na kusoma aya ambayo inasema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihr, kisha baadaye inaenda wama hum bidarrina min ahadin wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Sasa hii idhnillah na ile, nisimame hapa kwa sababu ya wakati. Nikipata nafasi wiki ijayo taomba Jumatatu, pengine siku ya Jumanne itakuwa ni Idi. Kwa hivyo Jumatatu nikipewa nafasi, yule ambaye mwenzangu amekuja, tutaanza hapa tulipofika, qauluhu jalla jalaluhu wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Idhni aina gani hii?